Jambo wanafunzi, karibu katika somo letu la Kiswahili, mada kuu uzalendo, mada ndogo sarufi. Leo tutaangalia matumizi ya ake na ao. Ake hutumika katika umoja. Ake hutumika katika umoja. Ake hutumika katika umoja na ao hutumika katika wingi. Katika wingi. Mfano katika sentensi ni chakula hiki ni chake. Chakula hiki ni chake. Unaona hapa chake imetumika katika umoja. Chakula hiki ni chake. Chakula kimoja katika umoja. Chakula hiki ni chake. Na tukiandika katika wingi na kuwa vyakula hivi ni vyao. Vyakula hivi ni vyao. Unaona tumetumia ake katika umoja na ao katika wingi. Vyakula hivi ni vyao. Mfano wa pili ni mkono wake umepona. Mkono wake umepona. Katika wingi, mikono yao imepona. Mikono yao imepona. Wake katika umoja, yao katika wingi. Mfano wa tatu, nguo yake imeshonwa. Nguo yake imeshonwa. Nguo yake imeshonwa. Mfano katika wingi ni nguo zao zimeshonwa. Nguo zao zimeshonwa. Yake katika umoja, zao katika wingi. Mfano wa nne ni jicho lake linaona. Jicho lake linaona. Katika wingi, macho yao yanaona. Jicho lake linaona. Macho yao yanaona. Katika umoja, lake, na katika wingi, yao. Mfano wa tano, hii ni kalamu yake. Hii ni kalamu yake. Hii ni kalamu yake. Katika wingi, hizi ni kalamu zao. Yake katika umoja, zao katika wingi. Kwa hivyo leo tumejua ake hutumika katika umoja na ao hutumika katika wingi. Asanteni.